Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yetu yenye anwani inayosema hifdhu sihati lmaujuda wa raddu sihati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama tatizo linaloitwa al-odema, kwa maana odema.
Naam.
Hili ni tatizo ambalo linaweza likajitokeza kwa mwanadamu, na pindi ambapo litapojitokeza nini cha kufanya, ndio jambo tunataka kuelezana hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Odema ni nini? Hiya al-irtishah, nako ni kusheheni kwa aina za sumu mbalimbali katika mwili wa mwanadamu, ndiyo inaitwa nini? Odema. Kwa maana ni kusheheni kwa sumu katika mwili wa mwanadamu, na hiyo ndiyo inaitwa odema. Tunakwenda sawa? Nini? Walmaqsudu bihi atajammuu zaidu lisawaili fi ayati mintaqati min aljismi. Na wakatuambia mashekh zetu, walmaqsudu bihi, na kilichokusudiwa katika neno la irtishah, atajammuu zaidu lisawaili, ni kujikusanya kwa majimaji yaliyozidi fi ayati mintaqati min aljismi, katika sehemu yoyote miongoni mwa sehemu zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Hujikusanya maji yaliyozidi katika sehemu miongoni mwa sehemu za mwili wa mwanadamu, hiyo ndiyo inaitwa nini? Odema. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Wa ghaliban ma yahduthu dhalika fil qadamaini wal kahilain, lakini na mara kadhaa hii inaweza ikatokea au ikazuka kwa huyu mwanadamu, hasa katika sehemu za nyayo zake, ndio utaona nyayo zimejaa au zimevimba. Walkahilain, na hata katika visigino pamoja na magoti utaona yamejaa yamevimba. Hilo ndilo tatizo linaloitwa odema. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Kwa hiyo kuna watu wanasibiwa na mashakili ya uwepo wa sumu nyingi katika miili yao, na sababu ya sumu ni kujikusanya katika sehemu miongoni mwa sehemu za mwili, na hapo ndipo tunapoita nini? Odema. Wadhalika ma yahduthu dhalika fil qadamaini wa alkahilaini, na ni kawaida kuvimba au kujaa katika sehemu ya nyayo Pamoja na kisigino na hata katika sehemu ya magoti ya huyu mwanadamu. Hali hizi huwa zinajitokeza katika mazingira kama haya, tunasema fulani ana odema. Tunakwenda sawa mzee?
Naam.
Tunaelewana?
Naam.
Wa min a'radihi, na miongoni mwa viashiria vya mtu mwenye tatizo la odema ni nini? Atawarum, ni huyu mtu kuwa na tatizo la kujaa kwa miguu yake, miguu inajaa sana katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini wa alamu adhalia, lakini kadhalika na maumivu katika sehemu ya viungo, anakuwa anapata maumivu katika sehemu ya viungo. Waqad tanshau odema, na kadhalika huwa inaweza kuanza hii odema, kwa maana kusanyika kwa sumu katika sehemu fulani ya mwili wa mwanadamu almuzmin, min dhufi lkahilataini na alkuliyataini, kutokana na udhaifu wa figo. Figo zikiwa dhaifu, asilimia za utendaji wa figo zinashuka siku baada ya siku, una hatari ya kupata nini? Odema, kwa maana kukusanyika kwa sumu katika mwili wako, jambo ambalo ni hatari sana. Tunataka tuelekezane nini basi mtu anaweza kufanya yule ambaye tayari ana mushkil huu biidhnillah. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Kwa hiyo mara kadhaa huwa inajitokeza tatizo la odema kwa sababu gani? Min dhufi lkuliyataini, kwa sababu ya udhaifu wa figo za huyu mwanadamu, hazina uwezo, zinapoteza utendaji wake. Sasa mtu anapatwa na mushkil au tatizo la odema katika hali ya namna moja au nyingine, sawa? Awil kabidi, au tatizo la ini kwa huyu mwanadamu, kwa sababu moja katika kazi za ini ni kuhakikisha oksijeni inakuwa vizuri, lakini na carbon dioxide inatolewa nje. Sasa kama ini litapata shaka likawa halina uwezo na utendaji uliokuwa mzuri, basi sumu ile itabaki ndani, na hapa tunaita nini? Maradhi ya odema, kwa sababu itakusanyika zile sawail, kwa maana maji maji ambayo yana sumu, kwa maana uric acid hiyo ambayo ni hatari sana katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Awil qalbi, au kadhalika odema inaweza ikasababishwa kutokana na maradhi ya moyo, ikawa sumu haitoki nje sasa katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Moyo unapopokea damu chafu ili kupeleka katika mapafu, labda moyo una shida sasa, ile damu chafu haiendi katika mapafu, maana yake panakuwa na shida sasa katika moyo, hali ambayo itapelekea sumu zitatarakam, zitagandamana au zitajazana katika mwili wa mwanadamu. Huyu anapata odema, ujue. Tunakwenda sawa? Awil mathanati, au kadhalika kibofu cha mkojo nacho ikashindwa kufanya kazi yake kutoa ule mkojo nje, basi huyu anaweza akapatwa na odema. Maana yake tajammuu zaidu, sawa, maana yake ni kusanyika kwa ziada lisawaili fi ayati mintaqatin min aljismi, kwa kukusanyika majimaji yenye sumu katika sehemu miongoni mwa sehemu za mwili, na mara nyingi sana ukimbilia katika nyayo, ndio unaona mtu mwili umevimba na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Wa kathiran ma yatasababu odema halatin hasasiyatan wa ihtijazan lisawaili wa ihtibasaha au ihtibasiha. Tunakwenda sawa? Na ni mara nyingi sana hii haya maradhi ya odema, kwa maana kukusanyika kwa sumu katika mwili wa mwanadamu, sawa, mara nyingi sana husababishwa na halati alhasasia, katika hali ya allergy za aina mbalimbali. Kitokea allergy katika mwili panaweza kusababisha odema, eh? Maana ikipakasababisha kukusanyika kwa maji maji ambayo yana nini? Yana sumu katika sehemu miongoni mwa sehemu za mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo odema ni kitu hatari sana. Mara nyingi sana vyanzo vyake ni kuwepo kwa hizi hasasia, kwa maana allergy za aina mbalimbali, sawa? Wahtijazan lisawail, lakini kadhalika na kuziwia yale maji yasitolewe nje, kwa maana kuna wakati mwili unatoa sumu kwa kutumia vinyoleo, yani ndo unaona unatoka jasho, ni sumu hiyo inatolewa nje, sawa?
Lakini kadhalika unatabaraz, unakwenda haja kubwa, ni sumu ile. Lakini kadhalika unakwenda haja ndogo, ni sumu hiyo. Sasa ikiwa kama sehemu zote hizi hazifanyi kazi, maana yake sasa zimetengeneza kitu kinachoitwa ihtijaz, kuziwia jasho haitoki, kuziwia mkojo hautoki, kuziwia haja kubwa huendi. Hii inaweza ikatengeneza odema, kwa maana kugandamana au kutarakam kwa sumu katika sehemu fulani za mwili wa mwanadamu, au ihtibasi, au kuziwia kabisa, hali ile ikawa haitoki. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, lau kama mtu atafahamu na akajiona katika hali tuliyozungumza, anavyo viashiria vya kuwa na yani miguu inajaa sana, au kadhalika kuwa na maumivu katika sehemu fulani za kiungo ambacho kimejaa hayo majimaji yenye sumu, basi jambo la msingi linatakiwa afanye utaratibu ufuatao. Mmoja, al-ilaj, matibabu ya odema. Na hii pia nawashauri sana hata wale watu wenye matatizo ya figo. Ikiwa kama figo zinashuka asilimia yaum baad yaum, siku baada ya siku, basi huu utaratibu ni mzuri sana, una uwezo wa kutengeneza nishati ikarejesha figo katika utendaji wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Mmoja, alkhiyar, kwa maana natakiwa atafute tango. Tango, si mnalijua tango? Sasa inatakiwa atafute tango, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wazanjabil, atafute na tangawizi. Tango, tangawizi. Lakini kadhalika walkarkamu, atafute na karkam, kwa maana manjano. Sawa, atafute na manjano. Wal ananasu, na atafute nanasi. Sawa. Lakini wadhurra, na mahindi mabichi. Mahindi mabichi. Tunaona sawa? Vyote hivi utavichanganya kwa pamoja, alafu viblendi ili upate juisi yake kwa uhalisia wake. Tunakwenda sawa? Ukishapata juisi yake, utatumia hii juisi kikombe kimoja asubuhi kabla hujala kitu, na kikombe kimoja jioni kabla ya kupata chakula cha jioni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumia hivi takriban kwa muda wa masiku 40 bila kuacha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hapa mambo yatakuwa yamekwenda vizuri, na hii ina nafasi nzuri ya kuondosha sumu iliyogandamana katika mwili wa mwanadamu, kufungua njia za mkojo, kusafisha figo yenyewe iwe vizuri, lakini kadhalika na kutengeneza yani kutengeneza mwili kuwa katika hali ya siha iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu taratibu kama utatumiwa kwa muda wa masiku 40, mtu akatumia juisi hii iliyoandamana na vitu hivi takriban kwa muda wa masiku 40, yani kikombe kimoja asubuhi kabla ya kula kitu, kimoja jioni kabla ya kula chakula cha jioni. Hii ni mujarab sana, itakwenda kuondosha sumu katika mwili wa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Allah ajalie kila la kheri. Kwa hiyo kwa wale ambao watakaohitaji, labda wao wanaona ni tabu kuandaa, kwetu hapa tayari tushaziandaa, zina uwezo wa kutumika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni wewe kuwasiliana nasi tukakupa utaratibu vipi unaweza ukazipata ukatumia biidhnillah, kheri ikaweza kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiatu fi Baiti al-Attar, kwa maana mimea 90 yenye kuponya katika nyumba ya wenye maradhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimeandikwa na bwana mkubwa huyu, yeye ni al-ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi. Huyu bwana yeye ni ustadhu tahlili tibiyati bil markazi alqaumi lilbuhuth Lakini kadhalika huyu bwana ni udhuul majlisi al-a'la lishuuni lislamia, lakini kadhalika ni raisu majlis idarati hayati lijazi lilmi lilqurani wassunna. Huyu ni bwana mkubwa huyu ambaye yeye anashughulika na masala ya mkemia huyu katika masala mazima ya tafiti mbalimbali, na yeye ni mjumbe katika majlisi al-a'la, kwa maana katika baraza kuu lishuuni lislamia ya mambo ya Kiislamu. Lakini kadhalika ni raisi majlis idarati hayati lijazi lilmi, lakini kadhalika ni raisi katika idara inayotafiti miujiza ya ilmu ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin Kwa hiyo wazee wa PDF kitafute kitabu hiki katika PDF zenu huko, lakini kwa pia madukani vinapatikana ingawa kwa tabu sana.
sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
Au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.